Gilly Bonny Online TV.
Naitwa Rugoshora Michael, niko kwa niaba ya meneja wa Tabora TANROADS. Huu mradi uko kwenye barabara kuu ya kutoka Dar es Salaam, Dodoma, Singida, Tabora, inakuja mpaka Kigoma. Faida ya mradi huu ni kuwezesha usafirishaji wa mizigo na abiria na watu kutoka katika nchi yetu kwenda kwenye nchi jirani, na pia kurahisisha usafiri wa wananchi wa Kigoma ambao umekuwa changamoto kwa muda mrefu. Kuunganisha pia Kigoma na Tabora ambao kwa muda mrefu kipande hiki ndio kilikuwa kimebaki, sasa kinaenda kuunganishwa baada ya mradi huu kukamilika. Kwa hiyo tunaipongeza serikali kwa juhudi kubwa ambayo imekuwa ikifanya kufanikisha malipo ya wakandarasi, ikiwemo na mkandarasi huu wa mradi huu, huyu STECO amekuwa akilipwa kwa wakati.
Naitwa Engineer Isaya Joseph Mosha, ni resident engineer, mhandisi mshauri katika mradi huu wa barabara ya kutoka hapa Kazilambwa hadi Chago. Kwa kweli kuna ajira zaidi ya 400 kwa upande wa mkandarasi ambazo zimetolewa kwa wananchi wazalendo wa hapa, na ajira nyingine zinakuja ambazo sio direct kwa maana ya fursa za biashara. Kuna fursa ambazo zipo za biashara kwa maana ya kupata huduma mbalimbali za chakula kwa wafanyakazi kutoka na kina mama lishe na bidhaa nyingine, matunda na kadhalika.
Ndio, naitwa Revocatus Charles. Kazi yangu ni dereva. Natoka Kigoma naenda Tabora. Barabara imeturahisishia kiasi kikubwa, sababu zamani haikuwa hivi. Tulikuwa tunatumia masaa 12 kutoka Kigoma kuja Tabora. Sasa hivi afadhali masaa 5 6 ushafika. Zamani magari yalikuwa yanaharibika sana, sasa hivi afadhali kidogo, kuna afadhali kidogo. Ndio.
Kuna wito gani kwa madereva wenzenu katika kulinda hii barabara mara baada ya kujengwa isiharibike ili mrudi kama zamani?
Wito wangu madereva kwa mfano wanaoendesha magari ya mzigo wapunguze uzito wa magari yao, wabebe kwa wastani kadri gari inavyoweza.
Mimi jina langu naitwa Evaristi Bundala. Mimi shughuli yangu ni kazi ya bodaboda. Kwa kweli mradi huu wa barabara tunamshukuru Rais Samia kuweza kututengenezea barabara kwa sababu tulikuwa tunahangaika sana, na tangu tulipoanza kuhamia hapa barabarani kidogo ule usumbufu zaidi upande wa barabara ya vumbi, kwa kweli ile changamoto imepungua, na tutashukuru endapo huu mradi ukamilika, basi na imani hata shughuli yetu itaboreshwa.
Anza jina lako.
Jina naitwa Robert Adriano.
Mhm.
Shughuli zangu ni ujasiriamali, ni mtumiaji wa barabara hii.
Mm. Mm.
Awali kabisa nilikuwa natumia barabara hii ikiwa haina lami, na kwa sasa naona kutakuwa na maendeleo zaidi kama kutakuwa lami ikipita tu moja kwa moja, kwa sababu lami ni maendeleo.
Mm. Okay.
Unapokuwa unatembea katika lami unarahisisha safari kuliko kutembea rough road.
Mwanzoni kabla ya kuwekwa lami hali ilikuwaje?
Hali ilikuwa mbaya sana, ulikuwa una uwezo kutumia hizi kilomita 41 zinazoanzia lami ile kule iliyokuishia kule mpaka hii zaidi kama masaa 3.
Mm. Okay.
Lakini kwa sasa kuna urahisi, unaweza kutumia hata dakika 30, 40.
Kupitia ujenzi huu biashara yako imekuwa kwa kiasi gani?
Biashara itakuwa kwa sababu itakuwa inafika sokoni kwa wakati.
Okay. Kutoka nini kwa wananchi na watu mbalimbali ambao wanatumia miundombinu hii katika kuitunza?
Ndio, lazima tuitunze miundombinu hii.
Okay.
Kwetu ni tunu vile vile.
Neno lako lipi sasa kwa serikali mara baada ya ujenzi huu kukamilika?
Kwanza tunaishukuru kwa sababu imeturahisishia vile tulivyokuwa tunatazamia kwamba tulikuwa tunachelewa, biashara zetu zinachelewa sokoni, lakini kwa sasa zinafika kwa wakati. Ni jambo la kushukuru, na tunaomba tu iendelee kuelekeza kwenye miundombinu sehemu zingine ambazo hazijakamilika kwa kiwango cha.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.